Mpaka sasa msijione mko nyuma sana na haikubaliki. Yaani tukubaliane hilo. Mko nyuma nchi nzima, Mheshimiwa DC, nyinyi ndio wa mwisho. Nchi nzima nyinyi ndio wa mwisho katika shule zote za mikoa. Kwa maana nyinyi hapa utendaji kazi wenu kwa ujumla wake, yani wote tunasema collective responsibility, ndio mmewachelewesha wana Kigoma kupata shule yao ya wasichana ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewaletea hapa ijengwe. Mmefanya mwaka huu shule hii haijasajiliwa, mmefanya mwaka huu watoto hawatoingia, na mpaka sasa hakuna mwanga, jengo la gorofa ndo tuko hapa. Endapo yatakuwa hayajakamilika, hatua kali zitachukuliwa kwa mtumishi wa umma yoyote ambaye alikuwa kwenye kamati, alitakiwa kusimamia, alitakiwa kufanyaje. Na hatua kali si kwamba tutakuhamisha Uvinza. Unajua kuna wengine anafanya makusudi ili aweze kuja kutolewa ahamishwe. Hatua kali si kuhamishwa. Hatua kali ni za kinidhamu, za kushindwa kutekeleza wajibu wako katika kazi. Hakikisheni fedha iliyobaki bilioni 1.8 mliokuwa nayo inamaliza kazi zote ambazo zipo hapa, kwa sababu wenzenu wengine wamemaliza na wenzenu wanafunzi wanaingia kesho kutwa, kasoro nyinyi tu. Sasa msije na hiyo bilioni 1.8 usimamizi wake ukawa mbovu kama huu unaoona hapa, kwa sababu kiuhalisia hapo usimamizi ulikuwa ni mbovu. Haiwezekani ikawa halmashauri moja tu malipo ndio yanakwama. Ina maana idara nzima ya fedha pia ina changamoto. Hilo namuelekeza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba analeta wataalamu wengine hapa. Hao waliokuwepo waondoke, waje wataalamu wengine hapa, kwa sababu wanatucheleweshea miradi yetu. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi, bilioni 3 imekuja hapa ili wana Kigoma waweze kunufaika wanafunzi, lakini wao kwenye malipo wao peke yao, halmashauri zingine kwenye mkoa huu zinafanya malipo. Kwa hiyo idara ya DT yote, hasa wale wa mifumo, katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI aweze kuleta wataalamu wengine, hawa watafutiwe shughuli nyingine ya kufanya.